Kwingineko ni kwamba wauguzi nchini sasa wameonya kuwepo kwa uhaba wa wauguzi nchini, jambo ambalo wamedai kuwa linazidi kuathiri huduma za matibabu nchini. Wakiongozwa na wauguzi kutoka kaunti ya Machakos, wamelalamikia ukosefu wa ajira kwa waliohitimu katika taaluma hii. Wakiadhimisha wiki ya wauguzi nchini, wauguzi katika kaunti hiyo ya Machakos walifika mitaani kusherehekea wiki hii huku wakipaza sauti yao kwa serikali ya kaunti kutimiza matakwa yao. Aidha, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameahidi kushirikiana na Wizara ya Afya katika kaunti hiyo kuwapandisha ngazi za juu na hata kuwapa bima ya afya itakaowakinga na hatari wakiwa kazini.
The colleges graduate almost 10,000 graduates, nurse graduates yearly, but ironically, all of them do not get their way into the employment market. So we have nurses who are not employed, but we have opportunities, we have shortage in our health facilities.
I have instructed, I have said even them they have to be taken care of. You know the caregivers. Wale wanaamkaga asubuhi wanakuja kuosha wagonjwa, wanafanya kazi na nyinyi, si ni sawa? So that one is ongoing, the promotions, the risk allowances, barua wale hawajapata, nimeambiwa maybe from next week forward barua zitaanza kutoka.